Narudia tena. Kila mtu alikuwa na matumaini baada ya game kuisha kwa draw kuliko kupoteza, maana ile penalti tu alivyokosa tukasema okay, alama 7 zinaweza zikatafutwa, na hesabu ya Simba ilikuwa ni alama 9. Lakini tumetuliza akili hapa, njia karibu tatu zote mnyama zimemkataa zote tatu. Turejee tupeane elimu vizuri. Stade Malien ana 8, Esperance ana 6, Petro ana 5, wa mwisho ni mnyama ana alama 1. Mnyama safari inayofuata wakati huu ana mechi ugenini ambayo hii mechi atakwenda kucheza dhidi ya kikosi cha Petro de Luanda. Mnyama anahitaji kushinda mechi zote mbili afikishe alama 7 ambazo zinazozungumzwa. Kwa kuwa anayeongoza ana 8 Stade Malien, maana yake yeye Simba hawezi kufikia pale bila kujali Esperance na Petro nini kitawakuta. Kuna haja ya kuwapa matumaini wana Simba kwamba bado wana nafasi, ama ndo tusimamie kwamba shughuli ya Simba imeisha?
Yeah. Mimi nitarudia tena. Shughuli ya Simba imeisha. Simba hana nafasi ya kwenda robo fainali, labda tu wapinzani wake wale wawili ama watatu wajitoe kwenye mashindano.
Stade Malien, Esperance na Petro.
Wakiamua kujitoa kwenye michuano sasa hivi ndo Simba ataenda robo. Lakini kimahesabu hakuna nafasi. Logic ya kawaida ya mpira hakuna nafasi kwa sababu ifuatayo. Simba point anazoweza kufikisha ni point ambazo hazimtengenezei mazingira yoyote yale ya yeye kwenda hatua inayofuata kwa mujibu wa sheria, taratibu na vigezo ambavyo CAF wanavyo. Leo tunazungumza Simba ana uwezo wa kufikisha alama 7. Nzuri kabisa. Anayeongoza kundi ana 8. Kwa hiyo Simba ana uwezo wa kushika nafasi ya pili.
Yes.
Yaani nafasi Simba hawezi tena kushika nafasi ya kwanza.
Ya kwanza.
I mean Simba ana uwezo wa kushika nafasi ya pili. Kwa hiyo kwa Stade Malien Simba hafiki. Mechi inayofuata inawakutanisha Petro na Esperance. Wapinzani ambao Simba ndio anataka wafanye vibaya ili yeye sasa ashike ile nafasi ya pili, kwa sababu Simba hawezi kumfikia Stade Malien. Matokeo yoyote ya mechi ya Petro na Esperance, matokeo yoyote yale yanamueliminate Simba.
Either draw au ushindi.
Draw au ushindi wa Petro au ushindi wa Esperance, kwa sababu Esperance ana alama 6, akishinda ana 9, Simba hafiki 9.
Akishinda na 9. Petro na 5.
Petro ana 5, akishinda Petro anakuwa na 8, Simba hafiki hizo alama.
Akishinda na Petro
Wakitoa sare, Esperance anakuwa na 7, Petro anakuwa na 9. Simba anaweza kufika 7, anarudia tena. Lakini 7 atakazozifikisha Esperance zitamweka juu ya Simba kwa kigezo cha head to head.
Oh, hey.
Esperance amemfunga Simba 1-0, mechi ya pili wametoka sare ya 2-2. Kwa hiyo head to head, kwenye overall ya head to head, Esperance atakaa tu juu ya Simba hata kama wakilingana alama.
okay.
Kwa hiyo Esperance atakuwa juu ya Simba, atashika nafasi ya pili. Petro ndio hatujui atakusanya alama ngapi huko. Simba the best anachoweza kufanya ni kushika nafasi ya tatu. Kwa hiyo hapa kilichobaki haina faida.
Ambaye haina faida yoyote.
Kwa hiyo kilichobaki sasa hivi ni Simba kutetea heshima ya kutomaliza wa mwisho kwenye kundi,
Au kote tu zile alama zile,
zimsaidie ashike nafasi ya tatu, asimalize kundi kwenye nafasi ya mwisho. Lakini Simba kwenda robo finali, shughuli imeisha.
shughuli yake imeishia hapa.
Hajaondolewa, amefukuzwa.
Sasa scenario iliyotokea pale, kuna vitu vingine hamuvioni kwa TV. Watu wenye haki za matangazo watawaletea game, mtashuhudia. Kuna matukio mengine ambayo huwa yanatokea.
Ndio.
Yalotukia wana, sijui kama wewe siasa unaijua, zungumze na Wakanda.
Haya, uzungumza na Wakanda.
Kilichotokea pale ni mwenyekiti wa wanachama wa Simba Sports Club ambaye pia ni makamu mwenyekiti wa bodi Murtaza Mangungu,
Mzee wangu faza kabisa na takupigwa.
mzee wetu. Mashabiki wamemvamia. Kumvamia kwao ni kutaka kumpiga. Na mwenyewe akasema, mtaka kumpiga Mangungu? Nipigeni, nipigeni. Si uliona ile reaction iliyotokea? Hao ni mashabiki na wengine wanaimba hatumtaki Mangungu, hatumtaki Mangungu, ndio kichwa kwa kinaimbwa.
Nimeiona Mangungu.
Jeshi la polisi of course lilifika pale Kuimarisha ulinzi kiujumla.
Nikaja kumnusuru mzee wangu.
Kuna na mnusuru mzee, kuna wengine pale of course nikaona kwamba kuna baadhi ya mashabiki wana jezi kabisa wamekamatwa na polisi,
Yeah. Na baadhi ya mastewards wa Simba pia walisogea kumlinda mheshimiwa mwenyekiti.
walisogea. Yeah, of course. Ndio kilichofanyika pale kwa haraka haraka.
Yeah.
Tumefikia pahala kwenda kuwashambulia viongozi kisa matokeo ya uwanjani. Mangungu analaumiwa vipi kwa hiki kilichotokea? Ni kosa la Mangungu ama ni kosa la wachezaji? Kama Simba wamefunga goli na alikuwa na advantage ya magoli mawili first half, second half imetokea issue ambazo ni kimbinu na ufundi. Mangungu anaguswa vipi kwenye yale matokeo?
Kikawaida mpira wa Tanzania ulivyo, timu ikifungwa huwa anatafutwa mtu wa kudondoshewa jumba bovu. Naita mbuzi wa kafara.
Mbuzi wa kafara.
Katika kundi la viongozi, kundi la wachezaji, kundi la mashabiki, kundi la wanachama, weak link, sehemu pekee ambayo ni rahisi wanasimba kudondoshea jumba bovu ni kwa mzee wangu Murtaza Mangungu. Hakuna logic yoyote inayomhusisha na matokeo ya leo. Kwa bahati nzuri, hichi ambacho Simba amekipata dirisha dogo kimesimamiwa na mzee Mangungu kwa asilimia kubwa mno.
Na tumeona uimarishaji wa kile kikosi, reaction ya timu Mashujaa juzi.
Leo Simba imetoka kushinda mechi na Mashujaa. Timu ilipongezwa. Amepongezwa usajili mpya Libasse Gueye, ulipongezwa usajili mpya Anse Ura, amepongezwa usajili mpya Kratos, umepongezwa usajili mpya Nixon, umepongezwa usajili mpya Kasali.
Aura, yes. Kasali golikipa.
Haya ni majina ambayo yameingia na impact ya hizi sajili zote ndani ya mechi mbili tu, wote tutakubaliana kwamba zimekuwa positive.
Yeah.
Katika hizi mechi mbili ambazo wamecheza, wengine tatu, unasema yes, hawa watu kweli kuna kitu wamekionyesha kwenye timu. Huu ni usajili ambao ulisimamiwa na mzee Murtaza Mangungu. Lakini mashabiki wa Simba hao waliopongeza usajili, mashabiki wa Simba hao waliofurahia timu kushinda, baada ya timu kupoteza, kama kawaida frustration zao wanatafuta eneo rahisi kufikika, na eneo rahisi kulifikia ni kwa Murtaza Mangungu. Sio kwamba rahisi in terms of logic za kawaida, lakini mazoea waliojiwekea wao kwamba timu yetu ikipoteza imesababishiwa na mzee Murtaza Mangungu. Kwa hiyo hapana sababu yoyote ya mzee Mangungu kulaumiwa leo, kwa sababu back pass imepigwa na Alassane Kante.
Yes, Mangungu anaingia vipi?
Yeye ndo kapiga back pass. Goli la pili hauoni hata umlaumu nani, kwa sababu Bwalya kakunja kitu ambacho yani kizuri.
Unatoa credit kwa mpinzani.
Bwalya amefunga goli zuri sana. Kwa hiyo hamna sehemu yoyote inayo relate matokeo ya leo na Murtaza Mangungu, hamna. Lakini kwa bahati mbaya yeye ndio weak link ndani ya Simba, link inayofikika kirahisi. Mashabiki wameisha izoea kiasi kwamba chochote kibaya kitakachotokea Simba, wao wanaona sehemu pekee ya kwenda kudondosha frustration zao ni kwa mzee Murtaza Mangungu. Kwa hiyo
Unafikiri kwa hiki kinachoendelea, maana mzee wamemwattack sana, ila leo imekuwa ni too much. And leo ni too much. Novemba 29 kwa kumbukizi ilikuwa ni mkutano mkuu wa Simba. Lawama zilikuwepo kama kawaida, lakini haikufikia pahala mtu, yani watu wa usalama waingie waanze kumlinda mzee wetu.
yeah.
Lakini leo ni situation mbaya sana kwa mtizamo wako na kwa hii kesi iliyoanzia hapa. Mwisho wa siku Mangungu ni baba, yani ni ana watoto.
Yeah.
Umeelewa? Kuna watu wanamuita baba, kuna mtu anamuita mume wake. Si ndivyo? Kuna watu of course babu na wengine.
Babu.
Maana huyu ana ndugu.
Mimi binafsi ni mentor wangu.
Mentor wako. Kwa situation hiyo, kwa situation iliyotokea ni like humiliation of course.
Mtu anayemtazama kama kioo.
Yani ukiangalia kwa situation kilichotokea kile.
Yeah.
Kuna haja yeye mwenyewe Mangungu ajitathmini, aachie ngazi. Maana uchaguzi mkuu wa Simba ulikuwa mwezi huu uliopita wa kwanza, ulipaswa ufanyike.
Ulipaswa ufanyike Januari.
Haukufanyika na hatujapata updates zozote hapa.
Yeah.
Unafikiri kuna haja sa Mangungu aachie ngazi, awachie Simba yake kuliko kuendelea kudhalilishwa kama hivi?
Sioni ulazima wewe kujiuzuru kwa hivi sasa. Yaani sioni ulazima wewe kujiuzuru kwa sababu nina changamoto nyingi sana nazifahamu kuhusu Simba ambazo mzee Mangungu zinamuhusu kwa asilimia ndogo sana. Yaani hii frustration ya wanasimba kwa bahati mbaya haijaanza jana wala haijaanza juzi. Ni frustration ambayo wanayo miaka na miaka sasa. I think tangu mzee wangu ameingia madarakani mpaka leo. Yeye ndio kila siku anarushiwa mawe. Mwekezaji akizungumza atamrushia mawe.
Kiongozi mwingine akizungumza atamrushia mawe, makocha wakizungumza watarusha mawe, mashabiki wale influencers wakubwa wa Simba wakizungumza at some moments walikuwa wanampiga mawe, mashabiki wa kawaida wanampiga mawe. Kwa hiyo ni frustration ya muda mrefu kiukweli, ambayo katika hii frustration amefanikiwa kuimudu. Yes, imefika point of no return sasa hivi kwa sababu watu wametishia mpaka kumpiga, lakini mimi naamini kama wana Simba, yes, kama wana Simba wenyewe sasa wanaona hawafai, wao sasa ndio sauti ya timu.
Hatujui usalama wake pia usiku wa leo utakapokuwa.
Wao sasa ndio wakubaliane kwamba kwenye mkutano watamtoa, kwa sababu umebaki muda mchache sana. I mean mkutano wa uchaguzi umebaki muda mchache sana wana Simba kufikia hiyo point ya mkutano wa uchaguzi. Kama wanaona imefika point kwamba hawataki tena kuendelea kuongozwa na Murtaza Mangungu, wasubiri uchaguzi ufike wamuingue. Lakini sasa hivi kusema kwamba Murtaza Mangungu ajiuzuru, mimi sioni logic yeye kujiuzuru, kwa sababu najua namna ambavyo kuna baadhi ya matukio ambayo anapambana nayo chini kwa chini ya club hajaamua kuja kuyazungumza. Yule mzee siku akikaa, ukimpa mic aelezee anayokutana nayo, shida anazokutana nazo kuiongoza hii taasisi, yule mzee anaweza akaongea siku 4 amalizi.
Mengi sana.
Ni vingi sana. Kwa hiyo katika kipindi hiki anaweza tu akakubali kwamba okay, siamtaki niongoze, subiri ni uchaguzi, sitogombea. Hiyo labda ndio busara ambayo mimi naweza nika suggest kwake kwamba iwapo Simba wataenda kwenye uchaguzi, mzee wangu akubali tu kukaa pembeni, kwamba waachie watu timu yao. Sio huyo. Kuna kiongozi mmoja wa Simba, but siwezi kumtaja jina kwa sababu alizungumza hichi kitu off mic. Alikuja hapa studio lakini alikizungumza off mic. Alisema binti yake alimwambia, baba, hatutaki kukuona tena unarudi Simba. Bonge moja la kiongozi, mtu ambaye alipambana sana Simba hata hiyo kwenye transformation kipindi kile. Alisema baba, umeteseka sana kwa ajili ya Simba. Sasa imefika moment sisi tunazalilika kwa sababu yako. Yaani kwa mtu hapendi kuingia mtandaoni aone babake anatukana. Yaani mimi tu mzazi wangu akiona comment tu pale chini waga ananipigia simu, we mbona unatukana hivyo? Yaani hawamna mtu anayependa kuona ndugu yake anatukana mtandaoni ama anafedheheshwa mtandaoni.
Okay.
Kwa hiyo hichi ambacho mzee wangu anakipitia, mimi na imani hata yeye anaweza kawa katika tathmini aliyoifanya, itafika moment ya uchaguzi hatagombea tena, atawaachia watu timu yao, aje mwingine afanyiwe hichi ambacho wana Simba wameamua kukifanya kwa viongozi wao.
Albert, kwa hesabu tulizopiga mnyama hana nafasi.
Naam. Naam.
Shughuli yake imeishia hapa. Unafikiri kwa mtizamo wako Simba anaweza akawekeza nguvu michuano ya ndani na akafanikiwa kutokana na maboresho ambayo tumeyashuhudia kwenye mechi mbili hizi, mechi ya Mashujaa, mechi ya leo, isitoshe pia hata